Barbara akacheka na kusema, "Come on baby, nilikuwa nakutania tu ili nione utasemaje. But sikuwa serious katika hilo. Hivyo nadhani kwa jinsi ninavyokupenda nitaweza kukuacha? Ah, siwezi mie Chris, yaani siwezi kabisa. Nakupenda yaani mpaka sielewi ni kwa nini, na najiuliza mpaka leo ni kwa nini nilikuwa nakuchukia mwanaume mzuri kama wewe jamani. Kisha akanywa juisi fundo moja, huko Chris akisema, sio siri Barbara, ujue ninakupenda. Yaani umenifanya mpaka nimebadilika kitabia. Hiyo yote ni kwa sababu ninakupenda. Hivyo basi ninakuhitaji for the rest of my life. Barbara akashtuka mara baada kusikia hivyo, mpaka akanyanyua kichwa na kumtazama Chris usoni, huku akitabasamu na kisha akambusu na kumkumbatia. Alafu wakaendelea kunywa juisi mpaka walipomaliza, na ndipo akanyanyuka kuingia ndani. Siku ya pili asubuhi, baada ya Barbara na Chris kumaliza kunywa chai, ikabidi Barbara awe anatoa vyombo, huku Chris akiwa amekaa sebuleni anatazama TV. Ambapo baada ya Barbara kumaliza kutoa vyombo, naye alifika sebuleni moja kwa moja akaenda kujilaza mapajani mwa Chris. Wakawa wanatazama TV. Mara ikasikika sauti ya kama geti linafunguliwa. Chris akauliza, kuna mtu anaingia nini huko? Barbara akajibu, geti niliacha wazi, sasa nadhani utakuwa ni upepo huo, ndio maana limejimamiza hivyo. Ghafla mlango wa hapo sebuleni ukafunguliwa kwa nguvu na kuingia wazazi wa Barbara, ambapo ghafla mama Barbara alishika kichwa na kuanza kusema, toba, he Yesu wangu. Chris na Barbara walishtuka, wakakurupuka kutoka katika kochi, wakasimama pembeni huku wakihema juu juu na kuyatoa macho pamoja na kutetemeka kwa uoga. Kisha Mr. Yunus Yomanzi akasema, wewe Chris, yani masuala ya marehemu mtoto wetu Jacqueline hatujasahau bado, alafu wewe unadiriki kuyafanya haya pia eh? Wewe huyu si shemeji yako? Na sasa ndo naanza kuona kwa namna moja ama nyingine wewe unahusika na kifo cha mwanangu Jacqueline. Barbara akajibu kwa sauti ya juu, hapana baba, Chris hawezi akawa anahusika, na kama angekuwa anahusika basi leo hii angekuwa gerezani. Yule aliyopo kule gerezani ndiye anayehusika. Hebu msilete chuki za ajabu wazazi wangu kwa hasira zenu. Ghafla Mrs. Yunus Omari akanyanyua mkoba wake na kumpiga nao Barbara kichwani, huku akisema kwa hasira, mtoto mshenzi wewe, unakaa hapa unafanya ushenzi na uchafu alafu unamtetea eh? Jamani Barbara, Barbara wewe Barbara, yaani siku zote mimi nakaa na kutegemea wewe, alafu leo hii ndo unafanya mambo haya. Kweli Barbara wewe ni wakutembea na shemeji yako jamani. Mara Mrs. Yunus Omanzi akajikuta machozi yakimtoka kwa hasira, huku akiendelea kusema, wewe leo hii ni wakukaa na kumtetea huyu mshenzi, unasahau mambo aliyokuwa anamfanyia mdogo wako, alafu leo hii na wewe unatembea naye. Ah, jamani Barbara wewe, mume wangu, ona jinsi huyu mtoto anavyotutia aibu. Sisi tunakaa watu wanatupigia simu, nikadhani mwanangu anakusingizia. Jamani. Mrs. Yunus akakaa chini na kuanza kulia, huku Mr. Yunus akawa anamwangalia binti yake Barbara kwa macho makali ya hasira, na kisha akasema, kwa hiyo hii ndiyo kesi iliyokufanya wewe ubaki unaifuatilia huku eh?
Huu ndo ufuatiliaji wa kesi ya mdogo wako Babla? Nakuuliza wewe, hivi unadhani leo hii mdogo wako akifufuka utamueleza nini? Babla akajibu kwa kujiamini, Dadi, mimi ni mtu mzima, nina akili zangu timamu na ninajua ninachokifanya. Haya ni maamuzi yangu, nimeamua mimi mwenyewe. Na pia mimi ni binadamu. Mimi nina hisia na nina haki ya kupendwa. Huyu Chris ndiye mwanaume niliamua kumpenda. Mama Babla akasimama huku akisema, hivi we mtoto umechanganyikiwa eh? Au ni haya haya maswala ya kuona kwamba mdogo wako ameolewa kabla yako, basi sasa ndio umekuwa kama dunga embe, unavamia mpaka mume wa mdogo wako? Babla akajibu kwa kujiamini, mama, badili kauli. Chris sio mume wa Jacqueline kwa sasa, bali alikuwa ni mume wa Jacqueline kwa wakati huo na wala sio sasa tena. And of course nampenda. Hapo ndipo baba Babla na mama Babla walipotazamana usoni kwa kubaki hoi. Kisha baba Babla akasema, sasa hapa hamna kubaki tena. Nenda kachukue kila kitu chako kilichopo humu ndani. Tunarudi Kigoma wote. Babla akajibu, I'm so sorry daddy and mom, I can't go anywhere. Nitabaki hapa na mwanaume ninayempenda kwa dhati. Kabla baba hajamaliza kuongea, alishtukia kichapo wa kofi zito shavuni na baba yake, kiasi kwamba hakuweza kuendelea kuongea. Akainama chini huku akijishika shavuni kwa kuugulia maumivu ya kupigwa kofi. Muda huo Mrs. Yunus Omanzi akawa anasema, hatuwezi kuvumilia hii aibu Babla. Unatafuta laana gani lakini we mtoto? Mwanangu, mtoto wenyewe umebaki wewe peke yako. Babla jamani, eh? Unajisahaulisha kuwa huyu mshezi ni vitu gani amevifanya kwa Keti? Eh? Unasahau ni mambo mangapi ya ajabu na yasiyopendeza katika jamii amefanyia mdogo wako Jacqueline. Ghafla Babla akainuka huku akijibu, I don't care. Nachojali mimi ni mapenzi yangu kwake na mapenzi yake kwangu. Narudia kuambia nampenda na sitomwacha daima milele. Mr. Yunus Omanzi akawatazama Chris na Babla kwa hasira. Mara akajikuta taswira ya picha ya marehemu Jacqueline ikimjia akilini. Hapo ndipo alipoonekana kuwa mpole hadi kufikia kuwa mnyonge, na bila kuongea chochote akafungua mlango na kutoka nje, huku Mrs. Yunus Omanzi akamsukuma Babla pembeni huku akimwambia, nakwambia utamtafuta mama yako mwingine hapa duniani. Alafu akamfyonya huku akiokota mkoba wake na kisha akatoka nje. Hapo ndipo Babla alipojilaza kifuani kwa Chris na kuanza kulia huku akisema, Chris, nakupenda. Ninafanya haya yote kwa sababu ninakupenda Chris. Chris akamkumbatia Babla huku akigeuza sura pembeni na kufikiria, da, kumbe Babla ananipenda kiasi hiki. Sikuweza kufikiria kama angeweza kwenda kinyume na wazazi wake kwa kiasi hiki kwa sababu yangu. Da, ni kweli nadhani mke wangu Jacqueline nilikuwa ninamkosea sana. Yawezekana kuwa alikuwa ananipenda kama hivi au zaidi ya hivi, ila sikumpa nafasi ya kunionyesha mapenzi yake. Ah, Mungu amlaze mahala pema peponi. Kwa sasa nastahili kwa huyu niliye naye.
Kisha akambusu Babla kichwani na kusema katika hali ya hisia kali kutoka moyoni, nakupenda zaidi Babla, nyamaza usilie mpenzi wangu. Muda huo Innocent na Veronica wakawa wanajiandaa kwa kukubaliana kwamba wanakwenda kuona Faraji na Zuena. Lakini cha kushangaza, Veronica alishtukia wakiwa wamefika nje ya gereza la Segerea. Hapo ndipo Veronica alipouliza kwa mshangao, Awadi, vipi, mbona umenileta huku? Innocent akamjibu, jana tuliongea kwamba kwa sasa unatakiwa kuwa unakuja sana kumuona Haji. Basi anza leo, na bila shaka naamini kuwa itakuwa amekumisi sana. Nenda kamsalimie tafadhali, faraja yako ni muhimu sana kwake. Veronica akamtazama Innocent kwa mshangao na bila kumjibu chochote alifungua mlango wa gari akateremka na kuingia ndani ya gereza. Lakini kumbe Innocent alikuwa ametosa kinasa sauti kwenye mkoba wa Veronica bila Veronica mwenyewe kugundua. Hivyo Veronica aliingia ndani ya gereza akakutana na askari Haji akiwa naye ndo anaingia kazini muda huo. Hivyo walisalimiana na kisha askari Haji alimchukua Veronica moja kwa moja akampeleka kwenye chumba cha maongezi. Wakati huo ikiwa kule ndani ya gari, Innocent ndo anaweka earphone masikioni kwa ajili ya kusikia kila sauti inayonaswa na kile kifaa alichokidumbukiza kwenye mkoba wa Veronica. Huku askari Haji akawa ameenda kumchukua Haji gerezani na kumleta pale kwenye chumba cha kuongea na ndugu zao. Hapo ndipo Haji alipotabasamu kwa furaha baada ya kumuona mpenzi wake. Akamshika mikono na kuanza kumbusu huku akimjulia hali. Kisha akasema, sikutarajia kama ningeweza kukuona tena mpenzi wangu, maana jana Zuena na Faraji walikuja kunitembelea. Tumeongea muda mrefu sana hapa. Wakaniambia kuwa wamebaki peke yao, wewe umechukuliwa na wazazi wako. Tena hawataki uendelee kuwa karibu na familia yangu. Veronica akajibu, yes baby, ni kweli, lakini kwa sasa nipo huru. Kwa hiyo nitakuja kuwa na kuona mara kwa mara. Haji akatabasamu na kusema, asante Mungu, maana nilikuwa ninawaza sana. And by the way, wamenieleza kwamba ni rafiki yako kwa sasa ndiye anayewasaidia. Veronica akajibu, yes, ni kweli kabisa. Anaitwa Awadi. Amekuwa ni rafiki mwema sana kwangu. Ndiye alikuwa anawasaidia. Haji akasema, naomba ukamwambia asante sana, nashukuru kwa msaada wake kwa wadogo zangu. Veronica akaitikia kwa ishara kutikisa kichwa. Mara Haji akaanza kuonekana akilengwa na machozi machoni, huku akisema kwa unyonge, Veronica, wewe ndiye mtu pekee uliyebaki ninayeamini unawasaidia wadogo zangu. Naomba usiwache peke yao, hata hapo ambapo utafika wakati wangu wa mimi kunyongwa. Najua ni lazima tu nitawafuata wazazi wangu, hilo swala lipo pale pale, lakini tafadhali naomba wasaidie wadogo zangu kwa kadri utakavyoweza. Hata kama utaolewa, basi wachukue kama houseboy na house girl nyumbani kwako. Ninakuomba sana ubaki na moyo huu huu pindi ambapo mwili wangu utaning'inizwa kwenye kitanzi. Maneno hayo yalimfanya Veronica kuanza kulia. The Killer.